Faidika na Mawaidha Online TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلقه سيدنا Muhammad صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم البعث والنشور. أما بعد، tunamalizia maneno ya Al-Muhaqqiq Al-Khalili katika sifa za dhati za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba ni ile ile dhati yake na si kitu chingine. Akasema, wa hakadha alqawlu fi sa'iri sifatihi ta'ala wa af'alihi inma kanat muta'addidatan kathiratan likathrati ma'lumatiha wa ta'addudi madlulatiha. Basi hal kadhalika tutasema katika sifa za dhati za Allah Subhanahu wa Ta'ala na vitendo vyake, tutasema kwamba zimekuwa ni nyingi kutokana na wingi wa maana za hizi sifa, kwamba kila sifa ina maana yake, ndiyo maana zikawa nyingi. Falau summiya alilmu mathalan qudra au qahran au kibriya au izza lama sahha dhalika ma'nan wala lugha. Ingeitwa kwa mfano elimu ingeitwa ni uwezo, au ingeitwa ni nguvu, au ingeitwa ni kibri, au ingeitwa ni utukufu, isingekuwa sahihi kimaana wala kilugha. Wakadhalika law summiya as-sam'u basaran au al-basaru sam'a au ahaduhuma al-qudra au al-qudratu kalaman au al-kalamu mashi'a wa hakadha. Vile vile lau kama kusikia tungekuita kuona na kuona tungekuita kusikia, au uwezo tukauita kusikia au kuona, au kusikia tukakuita uwezo, au kuona tukakuita uwezo, au nguvu tukaziita maneno, au maneno tukaita nguvu, au sifa zake nyingine tukaziita kinyume kinyume, isingefaa vile vile. Wa mithalu dhalik, na mfano wa hili tulilolisema kwamba sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ile ile dhati yake, lakini zimekuwa nyingi kutokana na wingi wa maana. Anasema mfano wa hilo, anna al-akla wash-shurba kilayhima ibaratun an isaghati shay'in fil hulqumi min al-fami ila al-batn, ni kwamba kula na kunywa, maneno yote mawili haya ni maelezo ambayo kinachofahamika kutoka katika maelezo haya ni kuingiza kitu katika koo kupitia mdomoni kikenda tumboni. Ukisema nimekula, ni kwamba umeingiza chakula katika koo kupitia mdomoni kikenda mpaka tumboni. Ukisema nimekunywa, ni kwamba umeingiza kinywaji katika koo kupitia mdomoni kikenda mpaka tumboni. Fahuma ma'nan wahidun fil asl, kwa hivyo kula na kunywa kiasili maana yake ni moja. Lakinna wadi al-lugha khassa tasmiyat al-isaghati min al-ma'i'ati bishurbi wa min al-jamidati bil-akl, lakini lugha, matumizi ya lugha ndiyo yaliyokuja yakaweka kutumika kila ibara moja kwa maana nyingine, ikatumika kuingiza vitu majimaji katika koo ni kunywa, na kuingiza vitu vigumu katika koo ni kula. Akaendelea Al-Muhaqqiq Al-Khalili mpaka akasema fanaqul, kwa hivyo tunasema inna Allah subhanahu wa ta'ala yasma'u bima bihi yubsir Allah subhanahu wa ta'ala anasikia kwa kupitia kile kile anachoonea. Wa yubsiru bima bihi yasma, na anaona kupitia kile kile anachosikia. Wa ya'lamu bima bihi yaqdiru wa yaqdiru bima bihi ya'lam, anaweza kwa kile kile anachokitumia kwa kujua na anajua kupitia kile kile anachokitumia kuweza. Wa yamna'u bima bihi yu'ti wa yu'ti bima bihi yamna, anatoa kwa kile kile anachokitumia kwa kuzuia na anazuia kwa kile kile anachokitumia kwa kutoa. Wa yuhyi bima bihi yumit wa yumitu bima bihi yuhyi, na anahuisha kwa kile kile anachokitumia kufisha na anafisha kwa kile kile anachokitumia kuhuisha. Wa hakadha, na kama hivyo utasema katika sifa zake nyingine za dhati zilizobakia. Ukiyataka maneno hayo rudi katika Qawaidul Iman cha Al-Muhaqqiq Al-Khalili, juzuu ya kwanza ukurasa wa 195 mpaka 201. Insha Allah leo tuishie hapa, tutakuja kuendelea katika sehemu nyingine. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.